Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mnaendeleaje? Ya kwanza namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Kwa kweli nimekuwa kimya sana, sio kwa kitu kingine, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu akaunti yangu ilikuwa imeweza kupotea. Mtu alihack, but nashukuru Mungu kwa sababu akaunti yangu imerudi. Nimekuwa nikimwomba Mungu sana kwa sababu nilikuwa nimeboeka sana, sio mchezo. Lakini kwa kweli nimejua ya kwamba maombi ni kila kitu. Mungu ameweza kunisaidia, ameweza kunitetea, amenipigania, akaunti yangu imerudi. Nawashukuru sana watu wangu, ninawapenda sana kwa sababu mmekuwa msaada mkubwa kwangu, kwa maisha yangu, na ninaona Mungu tu anaendelea kufanya. Na tuzidi kuomba kwa kila kitu, Mungu atawabariki sana na Mungu atazidi kuwainua kwa kunitia nguvu. Kwa hivyo tukitiana moyo, kila kitu kitakuwa sawa. Mbarikiwe sana, ninawapenda. Sitaki kuongea mengi, but kama vile nimesema sitaki kuongea mengi. Kwa hiyo ninashukuru Mungu na tuzidi kuombeana sana. Mimi mpaka hapo naendelea kuona nguvu za Mungu na akiendelea kutenda, na ninaamini kwa nguvu zake tutaweza kuona mengi Mungu akitenda. Kwa hivyo kama vile nimesema, hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa Mungu. Tukijiweka kwa maombi, kila kitu kitakuwa sawa. Nitazidi kuatia moyo. Kama kuna mahali unafika unasikia kuvunjika moyo, jitie moyo, kwa sababu na ujitie moyo na uombe Mungu, kwa sababu kwa kweli hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa Mungu. Mbarikiwe sana, ninawapenda, muwe na wakati mwema, mzidi kuniombea. Kuna mambo nataka kufanikisha na kwa jina la Yesu naamini nitaweza kushinda. Mbarikiwe sana, nimewamiss. Kwaherini.